Ukiwa upande wa Yesu umechagua timu ya ushindi. Yesu hajawahi kushindwa. Hakuna vita ambayo amewahi kushindwa. Hakuna ubingwa ambao amewahi kuupoteza. Kila vita yeye ni mshindi. Unajua shetani anaweza akakutisha akakuletea jaribu, shetani anaweza akakutisha akakuletea vikwazo, lakini nataka nikuambie kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 6, shetani alishapoteza. Miaka 2000 iliyopita Yesu alipowangwa pale msalabani na akasema imekwisha, ina maana ya kwamba ushindi ulikuwa umehakikishwa. Najua wale ambao wanapenda sana kuangalia mechi za mpira, unapokuwa unaangalia mpira na hasa unapoangalia ule mpira ambao sio live, mpira ambao uko recorded, na unajua kabisa ya kwamba mwisho wa huu mpira naoangalia timu yangu ndiyo inashinda, utakuwa unatazama ukiwa na uhakika kabisa na ukiwa na furaha, maana unajua mwisho wa ile mechi ni timu gani inayokwenda kushinda. Kwa hiyo katika safari yetu ya kiroho tunajua kabisa shetani anaweza akatutisha, shetani anaweza akatuletea majaribu, shetani anaweza akatuletea vikwazo, lakini unatembea kifua mbele ukijua ya kwamba shetani alishashindwa, wewe ni mshindi.